Wajukuu, anawalea. Wakati mwingine unakuta mabinti zetu wanawahi kuzaa, hana hata uwezo wa kulea, kamwacha na bibi. Bibi, umepewa jukumu la kumwandaa mtumishi wa Mungu, mwandae huyo, atalifaa kanisa baadaye. Haleluya.
Amen.
Mwandae. Na mabinti mliookoka, sikimbilie mambo yasiyofaa. Subirini wakati wake ukifika.
Amen.
Bwana atawabariki. Mungu atawapa nyumba, Mungu atawapa ndoa.
Amen.
Msiingie ingie kwenye mapagara, msiingie ingie kwenye nyumba ovyo ovyo, mageto ya wanaume. Kaeni kwenye utumishi. Wakati mwingine tunalaumu, oh, siolewi. Ni namna gani ambavyo unazalisha watoto wasio na mpango? Namna gani wakati mwingine hata uzai, lakini hao hao vijana wanakuona, wanajua huyu ni wa kuchezea, sio wa kuoa.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kaeni, jitunzeni, msiwazeeshe mama zenu. Wakati mwingine wakapata wajukuu wakati hata hawakujiandaa.
Amen.
Mungu atusaidie. Mabinti wa Ilomba, Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine unamuuliza, hey, ulipata mtoto? Hapana, kajukuu. Mnawatesa mama zenu. Shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Uzae watoto wakati ukifika na hao watoto walee wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Sio kwa kuwapelekea kina bibi. Anasema sasa nifanyeje, nitupe mtoto? Analea ni shida, lakini lengo kubwa ilikuwa ulee wewe na baba yake ambaye mmeoana kwa utaratibu mzuri. Mmekuja hapa mbele, tumebariki, tumewaombea, mnaenda huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Na usafi wa kanisa ni pamoja na matendo ya kujikinai kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, una wito wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, wabibi ambao mpo akina Eunike hapa, mpo akina Loisi hapa, usimwache tu mtoto anakuja saa ngapi unasema inatosha.
Yes.
Uliza, huu sio muda wa kuja nyumbani. Wewe ni binti, wewe ni kijana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kuwa na meno, tuweze kuwa na neno kama Eunike, kama huyu Lois, ambao wanaweza kulisema neno la Mungu kwa watoto wao. Mpaka baadaye akina Paulo, mpaka baadaye watumishi wanasema sina shaka na imani ya Timotheo, sina mashaka na imani iliyoko ndani yake. Watu wanathibitisha kumbe kuna mtu amewalea kule nyuma. Tunatamani kanisa safi linaloenda mbinguni, na hiye ni kuanzia kwa wabibi, kwa wamama, kwa watoto. Hauwezi ukasema mtoto tu ameharibika, usianze kuwa umeharibika mtu ulioko kule juu.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Bwana tupe neema.
Amen.
Wito, siri ya wito, kwa utaona jambo la kwanza ni maandalizi yanayotoka kwa wazazi. Sijaongea hapa na kina baba kwa sababu tunamwona Eunike ni mwanamke, Lois ni bibi, ni mwanamke. Ile nguvu yao ya kumwandaa mtumishi Timotheo ilitoka kwao. Na leo hiyo nimetumia nafasi hii, wanawake mnaosikia neno la Mungu, mjue mnapowalea watoto hamlei tu hivi hivi.
Yes.
Mnaandaa wito wa mtoto ulioko ndani yake.
Amen.
Unajueje atakuwa mchungaji, atakuwa mwinjilisti, atakuwa mtume, atakuwa nabii? Unajuaje atakuwa shemas, atakuwa mzee wa kanisa?
Yes.
Unajuaje? Mwandae huko nyuma, huko kwenye misingi.
Amen. Amen.
Usichukulie rahisi tu. Unamwandaa mtu au atakuwa rais wa nchi.
Amen. Amen.
Unamwandaaje? Haleluya.
Amen.
Hongera sana kwa Eunike. Hongera sana kwa Lois.
Amen.
Bibi hongera, mama hongera. Na ninasema hongera pia kwako wewe ambaye unachukua nafasi ya kuandaa watoto wako. Haleluya.
Amen.
Lakini pia wababa vile vile tusijisahau, kwa sababu neno limewaelekeza hapa wanawake. Ninyi wote pia ni Wayahudi. Mama ni Myahudi, baba ni Myahudi, basi tumsaidie huyu mtoto kuwa Myahudi wa Wayahudi, aliye na siri za Mungu, aliye na neno la Mungu, anayejua maarifa ya Mungu yote, kwa sababu ameandaliwa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki iliyopita tulikuwa tunatangaza wazazi, msije mkawa peke yenu mnawaacha watoto nyumbani.
Yes.
Njooni nao kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanavyosikia neno la Mungu ndivyo wanavyokuwa lile neno la Mungu. Anaweza akawa anasikia neno la Mungu, unaona kama hasikii, lakini anasikia. Kuna siku niliwaambia science ya kumlisha mtoto. Hali mtoto kama mtu mzima amekaa hapo, sio amekunja na mkono hivi, ana mega tonge hapo kwa sababu na ajenda muhimu. Mtoto hali hivi, mtoto anakula kidogo, anacheza. Na wale ambao mnalishaga watoto kizamani, acha hiyo. Mtoto sio unaweka fimbo hapo na mwiko hapo.
Amen.
Kula mpaka maliza. Unamtesa mtoto. Mtoto anakula kidogo kidogo, mara anachezea nani, anachezea nani. Mzazi unamlisha tena hapo, anarudi tena anapata nani, unamlisha pale, anakaa kidogo na wewe unakaa kidogo, baada ya muda unamlisha tena. Wewe unamlisha kama mtu mzima, eti asubuhi, mchana, jioni. Hawali hivyo watoto, wanakula mara kwa mara anaposikia ale.
Amen.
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 Sio kwamba una ajenda hiyo umekazania na mafimbo hapo. Mtoto mashavu wameingia ndani ni kwa sababu kukandamiza uchi. Huo ni ulishaji wa kishamba. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtoto anakula mara kwa mara kwa wakati tofauti tofauti, na hivyo vinilishe vyote vinaingia mwilini. Sio kwamba ukimpa mara moja ndio kitaingia sana. Ukimpa hata tofauti tofauti, muda tofauti tofauti, vinilishe vitaingia mwilini kwa wakati wake.
Amen.
Kwa hiyo hata namna ya kulisha neno la Mungu inaweza ikawa ni kidogo kidogo watoto hivyo. Unafikiri asikii, ukimwambia mwache, ila amesikia lililo la Mungu. Hata hivi wanacheza cheza hivi. Kuna mara nyingi nimepata shuhuda, anasema mtoto yote uliohubiri anayajua.
Amen.
Na anawasimulia kabisa, mbona kama vilikuwa vinapiga kelele, lakini vimeshika.
Amen.
Vimeshika. Haviwezaki tu kutulia muda wote mpaka vifinyane kidogo. Ndio maana awepo mtu mzima kuvisaidia. Lakini huwa hivyo hivyo, vilete kanisani.
Amen.
Watoto wasio kero kwetu, watoto ni baraka.
Amen.
Walete kanisani ili wajifunze neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.